Mudi Nguli, mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Bwana kheri kabisa, tumshukuru Mwenyezi Mungu, afya tele na burudani tulioiona basi nazidi kutuimarisha afya zetu yani.
Jana Watanzania wametoka kusherehekea 9 Disemba na leo mnapata ushindi mnono sana.
Yeah. Yeah.
Pengine kwamba mmeburudishwa kwa jana ikahamia leo.
Yani hii ndio burudani. Tunachosema ni kwamba timu yetu kwa ushindi tuliopata, sababu leo ni kama mazoezi tulichosema, kwa sababu ukiangalia wachezaji walikuwa wanacheza kwa kurelax, wachezaji unaona kabisa kinachotafutwa, unaona kabisa move inavyokwenda, yani kwa kila mchezaji yani ameweza kuperform vizuri yani kwa siku ya leo. Yani tunawapongeza kwanza wachezaji wetu wote na benchi la ufundi lote kwa ushindi walioweza kutupa, kwa sababu goli 8 sio goli ndogo, kwa sababu wale jamaa pia walikuja mwanzo, nadhani ulikuwa unaona uchezaji wao, lakini siku zote mkubwa atabakia kuwa mkubwa, ndo goli 8 walizoweza kuondoka nazo siku ya leo.
Wanachama, mashabiki wa Simba Sports, taarifa ya kukaa pembeni kwa Barbara mmeipokeaje?
Kwa mimi kama mimi sijaifurahia. Mimi kama mimi sijaifurahia. Nadhani kuna mashabiki wengi sana hawajaifurahia na labda kuna waliofurahia, lakini kwa upande wangu mimi sijaifurahia kwa sababu tukumbuke tunaenda kwenye dirisha la usajili, alafu mtendaji anaondoka, unategemea kitu gani kinaweza kuja? Anayekuja hawezi kuja ambaye tayari yule ambaye anaondoka, ina maana alikuwa kishaiona timu kitu gani anachotakiwa kukifanya. Anatuacha katika wakati mgumu kwa kweli. Kwa kipindi ambacho alitakiwa kuondoka basi kwa sio kipindi hiki. Kama alikuwa anahitaji kuondoka angemaliza usajili wake, basi jamani na wakabidhi timu ikiwa salama. Lakini kitu kingine ninachosema, mashabiki tuna miamko sana. Ujue haya maneno yanasababisha mpaka kuwavunja nguvu viongozi. Mashabiki tunaongea sana. Kipindi ambacho timu inafanya vibaya ni kipindi ambacho viongozi, timu yote, wachezaji wanataka faraja, na faraja hawawezi kuipata, wanaipata kwa mashabiki. Lakini sasa kwa mashabiki ndio mnakuja, tunakuja, tunaanza kutoa kauli ambazo sio nzuri, kiasi kwamba wale ni binadamu, anaona kabisa mimi naumia, najitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini huku nje natukanwa, naongea maneno ambayo sio mazuri ya kumvunja nguvu. Kwa kweli haya yote yanasababisha viongozi yani wanakuwa na wakati mgumu. Kwa kweli tunatakiwa sisi mashabiki tubadilike. Tuache miamko ya kuongea sana. Kipindi ambacho timu inafanya vizuri, tunapoisupport, tunapoongea vizuri, basi hata kama inafanya vibaya inatakiwa ni wakati pia kuisupport timu hiyo kwa ajili ya viongozi, wachezaji, kwa sababu hivi tunapoongea viongozi wanaona, wachezaji wanaona. Sasa unaona kwa nini tunaongelewa vibaya sana wakati sisi tunajitoa kwa hali na mali? Inavunja nguvu. Hata ni wewe, hata ni mimi, unaponiongelea vibaya wakati najitoa, lakini wewe unaniongelea vibaya, inauma kwa kweli. Tuache miamko na Barbara kujiuzuru kwa kweli ametuacha katika wakati mgumu sana, ambayo mimi binafsi yani imeniuma, sijaifurahia.
Na mnamwambia nini sasa Mo, kwa sababu ipo karibu zaidi na Mo?
Tuachosema ni kwamba kwa sababu Mo ndo alioweza kumpendekeza na sisi tukampitisha, basi ni wakati wa yeye sasa hivi kumplizi ambao Barbara kwa wakati huu ambao tunaenda kwenye dirisha la usajili, ambao yeye ndo mtendaji, anatakiwa kwanza atulie ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kufanya usajili ambao labda yeye kishaupanga au klabu kama klabu ishaupanga au viongozi wetu washaupanga. Kwa hiyo ni wakati wa yeye sasa hivi kumplizi Barbara ili aweze kurudisha moyo wake, basi tuweze kuwa naye, kwa sababu ukitaka kumtafuta mtendaji kwa wakati huu tutapata shida, kwa sababu mpaka tunaenda kwenye dirisha dogo alafu mtendaji anatukimbia, sio kitu kizuri kwa kweli.
Nikushukuru sana Nguli.
Asante sana kiongozi wangu, asante sana.
Okay, asante sana.
Asante sana.